Yode TV, Yode TV, Yode TV.
Yo, what's up? Naitwa Malkia Bembe na rangi la Muziki Bembe.
Okay, anaitwa Malkia Bembe Girl na ni moja kati ya vitu vizuri sana na ndugu yangu Wema Kechi hapa Tanzania. Tumekuja kuongea naye atuambie alianza vipi safari yake ya muziki kwanza.
Safari ya muziki?
Yeah, ndio.
Ah, mbona parefu sana hapo? Yaani sijui naanzaje.
Yani in short, do it short yani.
Ah, najua nishie kuzungumzia kuhusu safari yangu ya muziki.
Yes. Ndio.
So, muziki, mi before nilikuwaga dancer.
Mhm.
Najua wengi ambao wananifuatilia wanajua hivyo na ambao hawajui wajue hicho kwanza.
Mm.
Nilikuwa dancer, lakini pia nilikuwa ni mwimbaji pia, lakini sio kwenye Bongo Flava. Nilikuwa ni mtu ambaye anapenda muziki kiufupi toka utotoni mwangu.
Mm.
So ilifika muda Nyago alikuwa anatafuta wasanii wa kike, nikaja nikaambiwa na rafiki yangu mmoja, Zuu, Nyago anatafuta wasanii wa kike na ninavyokuangalia una kitu. Akanipeleka kwa Nyago. Na toka siku hiyo Nyago akanichukua toka 2022 mpaka leo 2026 nipo naye na bado nipo kwenye lebo yake ya Kirubi Social, na ndo safari yangu ilipoanziaga hapo na mpaka hapa nilipo.
Okay. Na hivi unafikiria ni jambo gani ambalo unalivumilia sana kwenye tasnia hii ya muziki toka umeanza?
Mimi ninachovumilia ni kufika napotakiwa kufika tu. Na sikati tamaa wala kurudi nyuma.
Mm.
Nadhani huo ndio uvumilivu wangu, kwa ni wengi tumeanza nao, wengine wameacha, wengine wamekata tamaa, wengine wametulia manyumbani kwao, wengine wamehama, wameacha biashara ya muziki kuingia kwenye biashara zingine. Lakini mimi uvumilivu wangu ni ile nataka nifike panapostahili mimi kufika. Ndio unapambana na sikati tamaa wala kurudi nyuma.
Na mashabiki, unatarajia mashabiki zako waone jambo gani jipya mwaka huu?
Na mapya mengi sana. Kwanza hii ni jipya kwangu.
Mhm.
Yeah. Huu hapa na ni festival pia ni jipya kwangu. So nadhani ni mengi sana. Nimeolewa mwaka huu, yaani na vitu vingi sana ambavyo ni vipya kwa watu wanaonifuatilia na wanaonijua.
Hivi kuitwa kwenye Nandy Festival, tamasha kubwa sana ndani ya mkoa huu wa Kigoma, ukizingatia kuna wasanii wengi sana ambao wangeweza kualikwa kuja hapa, kwako wewe hii ina maana gani?
Nimefurahi sana kwa sababu tunafanya vitu lakini watu wanatuona.
Mm.
Dadangu Nandy amenipokea vizuri, amenialika.
Mm.
Hapa kuna wasanii wengi sana, mkoa wa Kigoma kuna wasanii wengi sana.
Mm.
Tuachane na mkoa mzima wa Kigoma, twende Nyarugusu kwetu kuna wasanii wengi sana, lakini ameamua kutuchagua sisi.
Mm.
Kwa hiyo anaona bidii yetu na juhudi yetu, ndio maana tumefika hapa. So mimi nina furaha sana kufika hapa. Na ni moja kati ya ndoto zangu katika upambanaji wangu na katika muziki wangu. So naamini nimeitimiza, kwanza kukutana naye, kuwa kwenye tamasha lake, zile hug, yani ile tu mapokezi yake, yani ile tu kwanza kunialika kwenye Nandy Festival.
Yes. Mm.
Yes, ni moja kati ya ndoto zangu na napambana ili nifike hapa. So nashukuru sana kwa sababu nimepiga hatua kubwa sana katika maisha yangu na ni historia katika maisha yangu.
Okay, sasa tuangalie swala hili la kuja kudumbuiza ama kupata mwaliko wa kualikwa kwenye Nandy Festival ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho sikutarajia hata mimi. Kipindi nilikuwa DRC kusikia kwamba na wewe umealikwa ni kitu kikubwa sana. Sasa tuangalie hapa katikati, sawa? Ulipokeaje kwanza mwaliko wa Nandy Festival, ulikukuta wapi?
Mwaliko aliposti Instagram.
Mhm.
Aliposti Instagram, alimtagi Nyago, akamwalika Nyago, lakini akasisitiza kwamba Malkia asikose.
Malkia.
Yes.
Kama pacha.
Malkia asikose. Nyago, yani alimpa taarifa Nyago, fanya ufanyavyo, Zuu asikose kwenye Nandy Festival.
Mm.
Kweli?
Yes. Kwa hata ukiingia kwenye page yake ameposti, sio uongo, ameposti na amenitagi na amenialika kupitia Instagram yake. So story kwenye reels pale.
Mm.
So ndo nadhani ndo mwaliko ambao niliupata, nika comment. Na hapo hapo tukaanza kuandaa safari yetu ya kuja na kama hivi mnavyotuona.
Na kitu kingine ambacho tunakuwa tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii ni namna wewe na Nyago mnakuwa mkitrendi sana siku hizi sana.
Ah, yes. Mm.
Watu wengi wanakuwa wanajiuliza hapa katikati nini kilikuwa kinaendelea, mwisho wa siku mkaja kufunga ndoa na picha tumeziona kabisa.
Funga ndoa.
Je, swala hili lilikuwaje kwanza ukafikia hadi hatua kama na hii?
Hatua ya kufunga ndoa?
Yeah.
Ndiyo.
Si alikuwa mpenzi wangu.
Ah, najua nimekufuatilia kidogo interview za Nyago, aliwahi kusema kwamba ana wake wanne, lakini ajabu ni kwamba ni wewe ambaye umefunga ndoa. Hii imekaaje hapa?
Ah, sijui.
Au ndo nafasi ya upendeleo?
Ah, sijui. Yule nimemkuta na maisha yake mengine na watu wengine.
Yaani wewe
Mimi nadili na nafasi yangu na nacheza na sehemu yangu ambayo amenipa yeye.
Mm.
So yeye ndo mwenye maamuzi na yeye ndo anaamua na yeye ndo anajua anafanya nini. So yeye ndo ameniweka hapa na
we
Mm.
wale wengine yeye ndo amewaweka pale.
mambo
Yeye ndo anajua huyu nitaenda naye hivi, huyu nitaenda naye hivi. Hamna kipingamizi.
safi.
So hiyo ni mambo yake anajua yeye. Why mimi nifunge ndoa? Why hivyo? Yeye ndo anajua.
Okay, ndiyo. Yeye ndio anaamua.
Yeah.
Okay, sasa tunaangalie pia hapa katikati baada ya wewe kuperform kwenye Nandy Festival, tutarajie tofauti gani kati, kwa sababu unaona brand inazidi kuongezeka. Unaona? Si wenyewe ilikuwa kidogo tuishie nje pa, lakini
Yes, yeah.
Hongera sana bwana, sasa hivi unajulikana, upo kampuni, unafikiri kama unajulikana, yaani imeenda kweli.
kwa sababu ni watu sote ni familia, tumeruhusiwa kupata kibali cha kuongea. Je, baada ya kuperform kwenye Nandy Festival utakuwa kama gisi ulivyo ama utakuwa tofauti?
Utofauti kivipi?
Yani,
Yeah, thamani pia, thamani ya mtu inaongezeka dada.
Ndiyo inaongezeka, nyinyi ndo mtaiongeza, lakini sio mimi kwamba ndo ni kisa nime perform na festival ndo niwe mtu.
Kumbe Nandy anakujua bwana, anaambiwa Mrs. Pepe, Mrs. Laban.
No, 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 mimi sipo hivyo.
Au
okay,
Thamani inapanda kwa viwango ninavyojijengea mimi, lakini visiwe
kuona ka clip
mm,
vya kiburi na majivuno kwa watu wengine, hapana.
nyumbani kumenoga, chandarua pamechafuka.
Mimi sipo hivyo. Yeah.
mm.
Okay, sasa pia tuangalie mnakuja na crew yenu nzima.
Hongera, hongera mtoto wa mzee, unajulikana Nandy, hongera.
Na ni kitu gani sasa ambacho kuna kitu ambacho kinanichanganya hapa katikati kuhusiana na mwaliko wako, sawa? Na papa, unaona yuko na papa hapa, eh?
Hivi unajisikiaje wewe yaani kutana
Uko na papa hapa. Je, kweli mimi na wasiwasi kweli papa,
Unatamba naye
yaani mtu kama Nandy
hujasikia wivu papa kuja peke yake?
kuja kukushughulikia wewe na mume wako.
Ah, angekuja peke yake wivu?
Wivu nini?
Wivu wa nini sasa?
Hivi unajichukuliaje?
Papa yule papa.
Ukizingatia kwa sasa hivi.
Ah, huku ni kazini.
na mara nyingi uko naye
Kazini kweli.
Ndio.
Okay, asante sana. Nakushukuru.
Asante pia.
Okay.
Yeah.
Yaani kama ya nini subiri mnakuwa naongea na mademu kila
Na mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV, kama nilivyokuambia hapa, tupo na Dogo Zuu, Malkia la Kibembe. Oh, nimesahau kitu kimoja. Je, Malkia la Kibembe kwenye familia ya kina nani? Mshibe ni wanasemaga Wabembe. Tuambie.
Mimi nakuwaga mshinyi hapa.
Oh, Mshimnyaka.
Pole sana mama, ila hongera, hongera, tumekupa hatua na unajua umekuheshimisha.
Okay, Washimnyaka ni wajomba zangu. Sana mimi niko na mjomba hapa Dogo Zuu. Sijui nini atakifanya kwa mjomba wake.
Natamani wanaume wengine ambaye alikuwa anajiita, lakini alisema mimi
Nyuma ya kamera nakwambia mpendwa mtazamaji, kwenye comment usikose kututagia, tukuandikie ama tuongee na nani baada ya hapa. Mimi ni Frederick Juma na hii ni Tanganyika TV kutoka DRC to Tanzania.
nampenda sana. Siku moja Nandy, ukipata nafasi fika.
Asante.
Yode TV, Yode TV, Yode TV.